Majina naitwa Dr. Luti Gregory Mwapule, ni daktari bingwa mbobezi wa magonjwa ya mapafu katika hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila. Kwa leo nitakwenda kuzungumzia kuhusu ugonjwa unaojulikana kujaa maji kwenye mapafu. Tunaposema kwamba maji yamejaa kwenye mapafu, tunamaanisha kwamba maji yamejaa kwenye mfuniko wa mapafu. Mfuniko wa mapafu unahusisha kuta mbili ambazo zinatenganisha mapafu, nyama na mifupa ya nje ya kifua. Kwa kawaida kwenye mfuniko wa mapafu huwa kunakuwa kuna maji kidogo ambayo yanazuia msuguano kati ya hizi kuta mbili. Kwa kawaida maji hayo yanakuwa kidogo, hayawezi kuzidi mils 15. Kwa hiyo kuna mfumo ambao unaruhusu maji kuingia kwenye mfuniko huo wa mapafu na kuna mfumo ambao unayaruhusu kutoka ili kuweza kuacha kiasi hicho kidogo. Sasa matatizo yoyote ambayo yanaweza yakaingiliana na huo mfumo kuzuia maji kutoka yanaweza yakasababisha maji yakajaa kwenye mfuniko wa mapafu. Kuna magonjwa mengi ambayo yanaweza yakaishia kuingiliana na huo mfumo unaoruhusu maji kuingia kwenye mfuniko wa mapafu, lakini magonjwa makubwa zaidi ambayo ni ya kawaida sana yanayosababisha mara nyingi ni kama homa ya mapafu, kifua kikuu na saratani za kwenye mfuniko wa mapafu. Hayo ndio magonjwa makuu, japo yako na mengine mengi. Dalili ambazo mgonjwa anaweza akawa nazo akiwa na maji yaliyojaa kwenye mfuniko wa mapafu ni kwamba anaweza akawa anapata shida ya kupumua, anaweza akawa anasikia maumivu kwenye ule upande ambao maji yamejaa, lakini pia anaweza akawa na kikohozi na vile vile anaweza akawa anashindwa kulalia upande mmoja wa kifua, upande ule ambao hauna maji. Vipimo ambavyo vinaweza vikafanyika ili kuweza kufahamu kwamba maji yamejaa, tunaweza tukayapima hayo maji na kujua sababu ambayo imesababisha hayo maji kujaa, lakini pia anaweza akapiga x-ray ya kifua, anaweza akafanya vipimo vya damu, anaweza akafanya vipimo vya ufanyaji kazi wa mapafu ambavyo vinaweza vikatusaidia kujua kwamba ana hilo tatizo. Kwa upande wa matibabu inategemeana na sababu ambayo inasababisha hayo maji kujaa. Kama maji yanasababishwa na nimonia, basi kama ni maji kidogo, mgonjwa akitumia dawa atakaa sawa. Kama ni maji mengi, anatakiwa atumie dawa na maji pia yapate kutolewa. Kama ni kifua kikuu, anatakiwa aanzishiwe dawa za kifua kikuu, na mara nyingi huwa maji yanayosababishwa na kifua kikuu yanapona. Lakini kama ni saratani ya mapafu, unaweza ukakuta kama hiyo saratani haijatibiwa bado maji yanaendelea kujaa. Kwa hiyo huenda yule mtu atakuwa anatakiwa mara kwa mara awe anatolewa maji kama saratani inakuwa polepole, lakini kama ni saratani ambayo inakuwa haraka, maji yanajaa kwa haraka, atatakiwa kuwa kwenye kuwekewa mpira wa kutolea maji ambao utakuwa ni endelevu, atatakiwa akae nao, na kama inashindikana basi atatakiwa aondolewe ule mfuniko wa mapafu ambao unajaa maji utatakiwa uzibwe, kwa maana ya kuondoa hiyo nafasi ambayo maji yakiingia yanajaa. Kwa hapa Mloganzila tuna kliniki kwa ajili ya wagonjwa wa mapafu kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa mchana saa 8 mpaka saa 11 tunawaona wagonjwa hao. Kwa hiyo kama mtu anakuwa na matatizo kama hayo, tunakukaribisha, karibu uje tukuhudumie.